2023 ndio inaishia hivi na tunaelekea 2024, na kuna vitu mbalimbali ambavyo Zuchu alikuwa anashauriwa kwamba ili aweze kuingia kwenye ndoa na Diamond Platnumz itabidi basi azingatie baadhi ya vitu, na tumeona taratibu kabisa Zuchu ameanza kuzingatia vitu hivi, na of course kama ambavyo najua watu wengi tunatumaini kwamba mwakani hapa Zuchu anaweza kufunga ndoa na Diamond Platnumz. Hilo ndio jambo ambalo tunasubiri kwa hamu sana, kwa sababu wameshadumu katika mahusiano zaidi ya miaka miwili na nusu hivi mitatu. Hivyo kilichobaki sasa hivi ni Zuchu kuingia kwenye ndoa. Lakini watu wengi wanasema Zuchu utaingiaje kwenye ndoa kama kuna baadhi ya vijitabia bado haujaviacha? Na msanii Diamond Platnumz kuna vitu ambavyo anaviangalia ili aweze akafunga naye ndoa. Sasa watu wengi wakamshauri Zuchu kwamba Zuchu, achana kabisa na tabia, itabidi ubadilike na vitu kama hivyo. Unajua juzi hapo kuna baadhi ya picha na video mbalimbali ambazo Zuchu aliziposti, na watu wengi wanasema Zuchu bado ana tabia za kitoto na anavaa nguo ambazo hazisitiri na vitu kama hivyo. Watu wengi wakasema kwamba Zuchu itabidi ubadilike na uanze kuvaa kama mwanamke ambaye anajielewa na vitu kama hivyo. Na bahati nzuri Zuchu ametusikiliza kwa sababu naye pia anahitaji ndoa na anatamani sana kuolewa na Diamond Platnumz. Hilo ni jambo ambalo Zuchu anahitaji sana. Unajua Zuchu akiolewa na msanii Diamond Platnumz, ile pressure kidogo itapungua. Hilo ndio jambo ambalo linajulikana. Sasa bwana, kuna hii hapa picha, video of course, ambayo Zuchu amepost hivi karibuni kupitia Instagram, na taratibu kabisa Zuchu ametusikia Watanzania, amesikia kilio cha watu wengi ambacho walikuwa wanalia kwamba Zuchu, acha kuvaa nguo ambazo zinaangaza, acha kuvaa nguo ambazo zinaonesha mwili wako wote na vitu kama hivyo. Zuchu ametusikia na ametupostia hii hapa video. Unajua jana ilikuwa Jumamosi, sio Ijumaa. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi, lakini Zuchu ametuvalia hijabu ambayo imefunika sehemu yake kubwa kabisa ya mwili, na watu wanasema ndio Uislamu ambao tulikuwa tunamuomba Zuchu aweze kurudi kwenye Uislamu wa namna hii wa kujifunika na vitu kama hivyo. Lakini pia mwanamke ambaye ana heshima na mwanamke ambaye anastahili ndoa inabidi awe anapigilia kama hivi ambavyo Zuchu amepigilia hapa. Hivyo watu wengi sana wamefurahishwa na kusema kwamba Zuchu, tunakuomba kwamba usiishie hapa, uweze ukawa unavaa kama hivi mara kwa mara. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi sana wamefurahishwa na Zuchu baada tu ya kutupostia video hii hapa kupitia Instagram na Snapchat. Zuchu ameposti hivi, amependeza na alikuwa hana mbwembwe kabisa. Watu wanasema hili jambo kweli Zuchu umeamua kutufurahisha kweli kweli. Unajua kuna baadhi ya watu walikuwa wanapata sana stress. Zuchu ambaye tulimzoea mwanzoni kabisa alikuwa amepotea kabisa. Zuchu alikuwa anavaa nguo nzuri mwanzoni, lakini ilipofika hapa katikati akabadilika, akaanza kuvaa nguo fupi, nguo ambazo zinaonesha na vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi ni kama amerudi tena kule ambapo Zuchu alikuwepo zamani. Basi hapo chini tukutane kwa pamoja na utaweza kuandika komenti yako yote kuhusiana na mavazi haya mapya anayotupatia Zuchu sasa hivi. Unafurahishwa nayo au unahisi ni mavazi ya muda mfupi? Tukutane hapo chini na nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD. Asante.